Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi chetu cha masomo ya uongozi. Nashukuru sana kwamba mmeendelea kusubscribe katika YouTube yetu hapo chini. Lakini pia napenda kusikia kutoka kwako. Je, masomo haya yanakubariki? Kama yanakubariki, namba zangu ziko hapo chini za simu. Hebu hata nitumie ujumbe wa kunitia moyo kwamba masomo haya unayaelewa. Masomo haya kweli yako kwa ajili yako, na kwamba unayaelewa ni namna gani tunavyotakiwa kuishi kama viongozi. Kwa hiyo nitumie ujumbe, na unaweza kuniambia ni somo gani linakugusa. Lakini ninazungumza na viongozi, ninazungumza na wewe, yawezekana na wewe utakuwa siku moja kiongozi. Ninazungumza na mchungaji wa kanisa lako, ninazungumza na mwinjilisti wa kanisa lako. Kama una mchungaji, una mwinjilisti, mforwardie hata hii clip, mwambie mchungaji, angalia, linaweza likakusaidia hili somo la uongozi. Nilifundisha sehemu ya kwanza kwenye maadili ya uongozi, nikasema vitu vingi. Jambo kubwa ambalo linalofedhesha wachungaji, wainjilisti, viongozi ni kuwa na madeni, na mbaya zaidi madeni kwa waumini wao, mbaya zaidi madeni kwa washirika wao. Wanawakopa hawawalipi. Chukua sukari halipi, chukua jogoo halipi, chukua sijui mbuzi halipi. Unakuwa kiongozi wa aina gani? Unawakatisha tamaa. Maana nimefundisha nikasema kwamba sisi ni mfano. Unatangulia, wanakufuata. Sehemu ya pili, matatizo ya ndoa kwa kiongozi sio mazuri, yanakufanya ukose baadhi ya sifa za kuwa kiongozi. Kuna wachungaji wameacha wake zao, kuna wainjilisti wameacha wake zao, kuna wazee wa makanisa hawana wake zao, lakini bado yuko kwenye hiyo nafasi, bado ni mchungaji, lakini mke wake yuko mitaani anahangaika. Huu ni unafiki. Nje kuonekana tofauti na hali halisi ya ndani, kuvaa sura isiyo yako, kuficha au kufanya siri shida na matatizo ya kindoa ni unafiki. Kiongozi mwenzangu, na kusii katika jina la Yesu, tukarekebishe, turekebishe ili tuweze kuwa viongozi wazuri. Kwa hiyo unafiki huo, kutokutatua matatizo madogo madogo ya ndani na hivyo kuzaa matatizo makubwa. Soma Luka 16 mstari wa 10. Unakuta katatizo. Kwa mfano, kuna wachungaji hakagi nyumbani, hana hata muda wa kushinda nyumbani na mke wake. Kila siku yeye yuko kwenye huduma, kila siku anatembelea watu, kila siku anaombea watu. Sasa mke wako anakaa na wewe saa ngapi? Huyo mke wako sio Mungu, huyo mke wako sio malaika. Kuna wakati unahitaji kuwa na mke wako, na nilisema katika sehemu ya kwanza, hata katika kutembelea huko hauendi na mke wako. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kuulizwa kwamba katika maisha yako ya utumishi kuna jambo gani ambalo hutalisahau? Kama ulishawahi kumsoma unaweza ukakumbuka huu mfano. Yule mtumishi alipokuja kujibu akasema, pamoja na huduma zangu zote na kupendwa kwangu na watu na Mungu kote, lakini kuna mahali nahisi sikufanya vizuri, nalo ni eneo la kukaa na familia, kukaa na watoto. Anasema yeye alikuwa akiingia kanisani akianza kushauri mpaka kuna kucha, kwa sababu kanisa lake lilikuwa ni kubwa, mega church. Kwa hiyo hana muda wa kwenda nyumbani, kwa hiyo analala ofisini anashauri watu. Unajikuta siku ya kwanza analala, siku ya pili analala, siku ya tatu analala. Siku moja watoto wake walimfuata asubuhi, wakafika wakamwambia, baba, wewe sio baba mzuri. Siku moja akaingia mke wake nyumbani asubuhi alfajiri, Mke wake anamsalimia, anamwambia unanisalimia kama nani? Wewe mke wangu. Akasema hapana, mimi sio mkeo. Kama ningekuwa mke wangu ningekuwa na thamani katika maisha yako. Tujaribu kulinda familia zetu pia pamoja na huduma zetu kubwa, na ndio maana ukiona kwamba huna muda, tembea na mke wako. Tengeneza mazingira, wanaokualika waambie ninakuja na mke wangu, ili uweze kupata muda wa kuwa na mke wako. Kulinda matatizo madogo madogo, kujilinganisha na watu wengine au ndoa nyingine. Wakorintho wa pili mstari wa 10 mpaka wa 12. Mwanandoa yeyote anayejilinganisha na mtu mwingine hana akili kabisa. Familia yangu haiwezi kuwa sawasawa na familia yako. Familia yako haiwezi kuwa sawasawa na familia yangu. Hata akina mama wanafika sehemu wanakosea adabu waume zao. Anamwambia hulioni li fulani. Mwisho mwanamke mume naye anakasirika, anamwambia basi kaolewa na huyo. Kuna vitu ambavyo tunavifanya sio vizuri. Kwa hiyo ni lazima kutokujilinganisha. Familia yako ni familia yako. Familia ya Mwalimu Deus Kanunu ni familia ya Mwalimu Deus Kanunu. Kwa hiyo kila familia ina malengo yake. Familia yangu ina malengo yake, familia yako ina malengo yako. Tunachokiangalia hapa ni namna ya kutatua changamoto ndogo ndogo katika kila familia. Usijilinganishe na jirani, usijilinganishe na waliofanya, na kila mmoja ameumbwa kwa jinsi ya tofauti. Ana mlengo maalum la kuwepo hapa duniani kwa ajili ya utume wa Yesu Kristo. Huduma ya yule sio huduma yako, huduma yangu sio huduma yako, huduma ya askofu fulani sio huduma. Kila mmoja afanye huduma yake. Dharau, kiburi hakifai. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Labda nikusomee hapo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio wasafi, wasiopenda wakwao, mke wake, watoto wake, ndugu zake na kadhalika, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hatutaki kuwa na kiburi hicho. Mawasiliano mabovu ndani na nyumba za watumishi wakati mwingine zinaongozwa kwa mawasiliano mabovu. Turekebishe. Soma Amos 3 inakwambia nini? Mstari wa 3. Amos 3 mstari wa 3. Amos 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Si kweli. Ukiona watu wanatembea pamoja, wamepatana. Adui hatakubali na hafurahi kuona mnaishi hivyo. Anachofanya ni kuwachafulia mawasiliano. Msimpe nafasi, kama inavyosema Waefeso 4 mstari wa 27. Kipato kinaleta shida kwenye familia. Fedha kidogo kinaleta shida kwenye familia. Hili nalo huweza kuleta matatizo. Tabia za asili za mwenzi wako. Ndugu yangu, mmekutana mna meno 32. Huyu amelelewa katika utamaduni fulani na wewe umelelewa katika utamaduni fulani.
Mnakutana, huyu ana meno 32 na huyu ana meno 32. Mnapokutana mnajenga familia. Sasa kila mmoja ana mila na desturi za kwake. Mnatakiwa kuvunja zile mila, na huyu avunje mila, mke avunje na baba avunje, baadaye mtengeneze mila za kwenu mtakazoendeshea familia zenu. Lakini kila mmoja akivutia kwamba sisi hatutoleagi fedha zikiwa zinaonekana. Fedha mtu anaenda anatolea chooni au anatolea bafuni au chumbani. Kuna vitu vya kubadilika. Kwani ukiziweka mezani atazichukua? Weka fedha pale mezani, halafu angalia mke wako atakavyoangalia. Kwa mara ya kwanza atakuwa kama limbukeni, kwa sababu hajawahi kuona fedha ikiwa mezani. Lakini jinsi mnavyoendelea akiwa maisha yenu, fedha inaweza ikawa inashinda pale mezani. Lakini sasa fedha ya mtumishi kuonekana, utazania yani unyoya sijui wa mnyama gani. Yani kuna baadhi ya wanyama unyoya yake tu kuona ni shida. Wale bati wale, kwa Kiswahili sijui wanaitwaje wale. Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini sana. Tabia za asili tuziangalie sana. Mithali 30:11 mpaka 14. Viwango vya tendo la ndoa. Viwango vya tendo la ndoa. Ndugu yangu, kwenye tendo la ndoa kama umeoa na kuolewa hakuna wokovu. Na wewe mama unasema sijui kwenye tendo la ndoa kuna wokovu, hakuna wokovu pale kwamba ili tendo naliendesha kwa wokovu wokovu. Tendo la ndoa ni tendo la ndoa. Tena kazana kwa mmeo, kwa mkeo, kwa sababu unajenga ndoa yako. Usiseme sisi tumeokoka, sijui imekuwaje. Kuna wengine wanasema tumeshakuwa wakubwa, anaanza kulala na watoto wake. Utafukuzwa ndani mama, ataoa mmeo. Tena wakati mwingine kuna saikolojia inasema ukifikia umri fulani tendo la ndoa linanoga kuliko hata huku kwenye ubinti. Kuna miaka tendo la ndoa yani linakuwa, yani maana yake kwamba ni sehemu ya maisha. Kiwango cha tendo la ndoa kisipoangaliwa kwenye familia kinaua ndoa, kinadhoofisha ndoa. Tendo la ndoa linafanya watu wawe karibu, wapendane, washikamane, waweze kuongea, wawe marafiki. Sasa wewe hata ukiingia kulala moja kwa moja unageuka kama, yani sio anasema kama gogo. Sio jambo la kupuuzia katika maisha. Usiseme tumeshakuwa watu wazima, watoto wote wao hawa. Hapana, na ndio maana uko pale. Hujatoka kwenu mama kuja kukua pale. Umetoka kwenu kwa sababu kule kwenu kulikuwa na kila kitu. Ukifika pale, kitu cha kwanza timiza haja ya mmeo. Baba, timiza haja ya mmeo. Sio kila siku nimechoka. Kila siku nimechoka. Kila umechoka mpaka lini? Watakuja wakukusaidia. Nimechoka, sasa wanakuja ambao hawajachoka. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana. Jambo lingine, faida ya maisha na maadili mema ya kiroho. Lakini niulize swali kabla sijafika huko. Kabla sijafika huko nikuulize swali. Je, una ujasiri wa kuhubiri mbele ya mkeo au mmeo na pia watoto wako? Una ujasiri? Kama unakosa ujasiri mbele yao, basi kuna mambo yanayohitaji kupata ufumbuzi. Kuacha kutunza familia kwa kisingizio cha kutingwa na huduma. Lazima uwe na uwiano, japo ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu kuliko kutii wanadamu. Najua. Lakini cha kwanza, unajua cha kwanza kwenye maisha ni Mungu. Cha pili kwenye maisha ni nini? Ni familia. Cha tatu huduma. Lakini kuna watu tunaanza na hata Mungu anaachwa, anaanza na huduma. Ndio anakuja Mungu, mke wa tatu. Lakini ili tukuone kwamba una hudumu, cha kwanza lazima tukuone una mahusiano na Mungu, Ndio. Halafu tunakuja tunaangalia mke nani, mahusiano ya kifamilia na ndoa, safi. Tunasema wewe ni mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jambo la kuangalia sana. Kuharibu huduma yako kwa kupotosha neno la Mungu, kuligushi bila ya kutumia kwa halali neno la ukweli ambalo limesema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, kuwatumia watu wa kujinufaisha yeye binafsi badala ya kujenga na kuwaimarisha katika ufalme wa Mungu. Ndio niingie sasa kwenye faida ya maisha na maadili mema ya kiroho. Iwe kiongozi lazima uwe na wafasi. Kuwa na wafasi lazima wa kuamini, hivyo maadili bora ya lazima, kwani yanakuwezesha wewe kiongozi katika mambo yafuatayo: kurithisha au kuinfluence tabia yako kwa watu unaowaongoza. Mithali 26 mstari wa 73 na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Jiulize mpaka sasa hivi kanisani, hata leo haupo, una watu wa kushika huduma yako? Au kila kitu umeshika? Kwenye fedha uko wewe, kwenye matangazo uko wewe, kwenye kuhubiri uko wewe, kwenye maombezi uko wewe, kwenye kutembelea wagonjwa uko wewe, kila eneo uko wewe. Hiyo sio uongozi. Hata kwenye huku kwenye secular au kwenye maeneo huku kuna kitu kinaitwa specialization. Kila mmoja anafanya kazi Mungu alipomwita. Umepewa wale watu ili kwamba wewe kiongozi. Siku moja mpa hata kiongozi, hata mchungaji msaidizi aseme neno, naye atajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni faida nyingine hiyo. Swali lingine nikuulize, je, wewe ni yeye yule kila wakati au unabadilika? Je, mambo gani unafanya ambalo hutaki watu wasilijue? Jambo gani ulifanya ambalo hutaki watu wasijue? Je, hii ndiyo tabia yako? Hii ndiyo tabia yako? Kumbuka, tabia yako isiyobadilika inagusa mioyo ya watu. Waebrania 13 mstari wa 17. Dhamira kuwa mkweli na muwazi, usitafute kuonekana mzuri, bali uwe mzuri kweli kweli kama ulivyo. Yeremia 7 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tabia huweza kujengwa na kubomolewa katika mambo madogo madogo, hivyo dhamira kuwa mwaminifu katika yaliyo madogo, na utakuwa mwaminifu dhidi ya mambo yaliyo makubwa. Uwe unaweza kubadili matendo yako ili yafuatane na kanuni za maadili mema, au unaweza kubadili kanuni za maadili zifuate matendo yako. Uchaguzi ni wako. Dhamira kuwa na nia njema ya kutumia kwa unyenyekevu, watu watakufuata wakijua nia na lengo lako ni kuwatumikia. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana unayeniangalia. Jaribu kuwafikiria tuliojifunza siku ya leo. Jaribu kujifikiria tuliojifunza katika sehemu hii ya pili ya maadili ya kiongozi, na baadaye uangalie, je, wewe ni nani? Ni hivi ulivyo au tabia yako inabadilika? Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau hata kunitumia ujumbe ili tuweze kuongea. Ninaitwa mwalimu wako Dr. Deus Kanunu, ni mwalimu wa masomo ya uongozi pamoja na utawala ikiwemo na fedha. Mungu akubariki sana. Hadi katika kipindi kingine niseme bye bye.